Sana wanahabari, na nafikiri maandalizi yetu yanaenda vizuri baada ya kutoka katika mashindano ya kimataifa. Tuliweza kufika juzi na tulipitiza moja kwa moja kambini, na jana tulifanya kidogo recovering kwa sababu ya uchovu wa safari kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa hiyo maandalizi yetu yanakwenda vizuri, tunaichukulia mechi hii kwa muhimu mkubwa sana, kwa sababu nafikiri kwamba hakuna timu rahisi katika ligi ya Tanzania sasa hivi. Ukiangalia ligi inavyokwenda, kila timu imekuwa ni ngumu sana na kila timu imekuwa ikipambana kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi tunayochukulia kwa muhimu mkubwa sana katika mchezo wa kesho, pamoja na ugumu atakao kuja nao Mbeya City, tuhakikishe tunapata alama tatu muhimu katika mchezo wetu wa kesho hapo JKT Tanzania.
Maswali kwa mwalimu kuelekea mchezo wa kesho. Maswali kwa mwalimu, karibu.
Mwalimu, tunafahamu kwamba mlikuwa kwenye mashindano ya kimataifa kule mmepitia mbinu nyingi za hapa na pale. Ile energy ambayo mmetoka nayo kule mnaenda kuianza nayo kesho kuwafurahisha na Tanzania.
Ya, ni kweli kama unavyosema tumetoka kwenye mashindano ya kimataifa. Kwetu sisi tumeona ni tumeweka pembeni sasa hivi, tuna focus sasa kwenye ligi. And then baada ya mechi mbili hizi tutafikiria tena kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa tumerudi kwenye ligi, focus yetu yote sasa iko kwenye ligi, na mechi ya kwanza ambayo tunaitazama ni mechi ya Mbeya City ambayo ndio iko mbele yetu. Kwa hiyo tutahakikisha tunafanya vizuri na kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kwenye ligi.
Swali kwa mwalimu, karibu.
Asante mwalimu. Kwako Mbeya City unamweka kwenye daraja gani? Kwa sababu tumeona amekwisha anza hata kuwasumbua baadhi ya ma title contenders kama mtani wake wa Simba. Wewe unamweka kwenye level gani kwa ushindani?
Ya, nimesema kwamba ligi imekuwa ni ngumu na sasa hivi huwezi kusema kama kuna timu yote ambayo iko rahisi. Kwa hiyo sisi tunaichukulia kwa umuhimu mkubwa sana mechi ya kesho, na tunamchukulia kama Mbeya City ni mpinzani wetu mkubwa sana katika mchezo wa kesho. Ni timu ambayo ni na imani itakuja kutupa upinzani kwa sababu hawatotaka kuja kucheza na kufungwa kirahisi sana. Kwa hiyo mimi na imani kabisa itakuwa ni mechi ngumu. Sisi tunaichukulia kwa umakini sana mechi hiyo. Kwa hiyo tunaipa umuhimu na tumejiandaa vizuri kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali kwa mwalimu.
Mwalimu, tutarajie kuona mabadiliko kwenye wachezaji na kuwapa nafasi wachezaji ambao hawajacheza kama vile Maro na
Ya, nafikiri kitu kizuri ni kwamba wachezaji wote wako kambini na leo tuna session ya mwisho kabisa ya mazoezi. Kwa hiyo baada ya session ya leo tutajua ni nani kuweza kuanza naye katika mchezo wa kesho.
Mwalimu, kikosi ambacho anakwenda kucheza nacho cha Mbeya City mara ya mwisho kabisa kupata alama ilikuwa ni Oktoba 24 dhidi ya JKT Tanzania, akipata sare mabao 2-2. Baada ya hapo amecheza michezo mitatu na kupoteza michezo yote. Licha ya kusema kwamba kila mpinzani kukutana naye ni mpinzani sawa, lakini kama data zinawabeba nyinyi kuliko wao.
Ya, mimi nafikiri mchezo wa kesho ni mchezo mpya kabisa yani. Ni mchezo unaokuja mchezo mwingine kwa hiyo. Kwa hiyo ukienda kwa historia ya namna hiyo hatuwezi kwenda. Kwa hiyo na Mbeya City kweli kapoteza michezo mitatu, lakini hatokubali kupoteza katika mchezo wa kesho. Ni timu ambayo haiwezi kuja kukubali kupoteza michezo zote. Kwa hiyo sisi ndio maana tunasema kwamba tunaipa umuhimu mkubwa sana, kwa sababu tunajua atakuja kupambana kuhakikisha lazima apate alama tatu. Kwa hiyo sisi tunamchukulia ni mpinzani ambaye ni muhimu sana kuweza kupambana naye katika mchezo wa kesho.
Swali.
Kikosi cha Mbeya City kwa sasa hakina kocha mkuu baada ya kumfukuza aliyekuwa kocha mkuu. Inawezekana hii iliyokuwepo kwa kwako inaweza ikapelekea ugumu wowote kuelekea mchezo wa kesho.
Ya, mimi nafikiri wamefukuza walimu, wanaweza kuwa wameleta walimu wengine, na mwalimu anaanza kuja na mbinu zake tofauti ambazo mwalimu ambaye ametoka. Kwa hiyo hata sisi natupa wakati mgumu, hatuwezi kuja mwalimu anayekuja anakuja na njia ipi. At least ni bora ungeweza kukutana na mwalimu ambaye aliyepita. Kwa hiyo hata sisi tunakwenda kukutana na Mbeya City ambayo ina mwalimu mpya na hatujui atakuja vipi. Kwa hiyo mimi nafikiri natupa ugumu vile vile kufikiria tunaweza kukutana na mtu wa namna gani.
Mwalimu, kwa kauli yako ya kusema kwamba hawatokuja kufungwa kirahisi, ni kama unajiweka favorite mchezo.
Hapana, na sidhani kama kuna mwalimu yote kwenye timu ambaye anaweza kuambia anakuja kupoteza. Unajua. Mimi mwenyewe nakwambia naenda kushinda mechi ya kesho. Hamna mtu ambaye anaweza kuja kucheza mechi akasema anaenda kushinda. Kwa hiyo wao hawatokuja kusema kwamba anakuja kupoteza mechi. Lazima waje kucheza kushinda. Kwa hiyo sisi tutakavyokuja na ugumu na sisi tunahakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Mwalimu, kikiangazia kikosi cha Mbeya City wamekwisha ruhusu mabao 10 kwenye michezo 9 kwenye ligi kuu ya NBC. Ndio mmecheza michezo mitatu mkifunga mabao 8 kwenye ligi kuu ya NBC. Hili linakutamanisha kesho kwenda na washambuliaji wengi zaidi.
Hapana, mimi nafikiri cha msingi unatakiwa utengeneze timu kwa kubalance jinsi gani ambavyo tunaweza kwenda ku attack, jinsi gani ambavyo utaweza kuzuia ambavyo hauna mpira. Huwezi kwenda kutengeneza timu kwenda katika njia moja. Kwa hiyo sisi tutaangalia ubora wetu ni upi ambao kwenda kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Mwalimu, nakushukuru sana. Naweza kumje saikolojia yenu ikoje kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC hapo kesho dhidi ya Mbeya City?
Okay. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kama mwalimu alivyosema, tumepata session jana na leo pia tutapata nyingine, lakini sisi kama wachezaji tuko vizuri kuelekea mchezo wetu wa kesho.
Swali kwa mchezaji, karibu.
Mchezo uliopita
Hapana, kwenye mchezo huwezi kusema mpaka ufungwe ndo ubadilike. Ile ilitokea na ilikuwa ni mechi ya JKT, tukaweza kutanguliwa, lakini baadaye mwalimu akaona kufanya mabadiliko, timu ikapata matokeo. Kwa hiyo kwa kesho, kama mwalimu hapa alivyosema, kesho ni mchezo mwingine na Mbeya City ni timu nyingine tofauti na JKT. Kwa hiyo lazima tutarajie kwamba na sisi tutakuja na mbinu mpya tofauti na za JKT. Inawezekana pia wanaweza wakatutangulia au tukawatangulia na tukapata magoli zaidi. Kwa hiyo kikubwa tu ni sisi ni kama wachezaji wa Simba ni kuweza kupata matokeo mazuri katika siku ya kesho.
Mwalimu, kwa nyinyi wachezaji morali ikoje baada ya kutoka kwenye michezo mingine kupata matokeo?
Yeah, of course unapocheza timu kubwa kama Simba lazima kila mechi kwako ni fainali na hilo wachezaji wote wanajua. Kwa hiyo mechi inapoisha haijalishi matokeo yaliyopita, umefungwa, umedraw, yale tunasahau, tuna focus na mechi mpya kwa sababu kila mechi kwetu ni kama fainali. Hasa ukiangalia sasa hivi tupo kwenye ligi na ligi na ushindani. Kwa hiyo kesho ni mechi nyingine ambayo tunatarajia kupambana tuweze kupata pointi tatu.
Labda neno lolote kwa mashabiki na uongozi wa Simba Sports Club kuelekea mchezo hapo kesho.
Kikubwa kwa wapenzi na mashabiki wa klabu yetu ya Simba tunawakaribisha katika mchezo wetu wa ligi kuu kesho. Ni mchezo muhimu, kwa hiyo tunahitaji support yao, waje kwa wingi waweze kutupa morali ili tuweze kufanya vizuri.
Shukran sana David Kameta, shukran sana.
Mungu ni mwema, tumefika salama Dar es Salaam baada ya kucheza mechi yetu na Namungo usiku tukasafiri na tumefika jana usiku. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kucheza mechi na Simba. Tunajua kwetu ni mchezo mgumu sana kwa sababu tumetoka kupoteza michezo mitatu ya mfululizo. Tunaenda kucheza na Simba, ni timu ngumu, ni timu kubwa, lakini tunawaheshimu. Sisi kama Mbeya City tumejiandaa kwa mchezo huo na tunatumaini tutafanya vizuri katika mchezo huo wa kesho.
Maswali kwa mwalimu kuelekea mchezo hapo kesho. Karibu.
Kocha, mchezo uliopita mmepoteza mchezo wa Namungo. Kuelekea mchezo wa kesho tutegemea kwamba mnaenda kukutana na timu kubwa kama Simba Sports Club. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnarekebisha yale mapungufu?
Kusema kweli time hakuna kwa sababu tumecheza mechi yetu na Namungo na baada ya mchezo tumeanza safari. Kwa hiyo kusema kweli time ya kusema tuna marekebisho makubwa tutasema tutakuwa ni waongo kwa sababu tumecheza na kusafiri. Kwa hiyo kilichobaki kwetu sisi ni vijana tu kuwatengeneza kisaikolojia kwa ajili ya huo mchezo wa kesho.
Swali kuelekea kwa mchezo wa kesho kwa mwalimu.
Mwalimu, mara ya mwisho kabisa kwenu kushinda ilikuwa ni Oktoba 18 dhidi ya KMC hapa hapa Dar es Salaam. Baada ya hapo hamkupata ushindi wowote tena mpaka hivi sasa. Tegemea mchezo wa kesho hapa Dar es Salaam kurejesha ile morali yenu ya ushindi dhidi ya Simba.
Na inshallah mategemeo yetu kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, lakini kusema kweli ratiba imetubana sana, imetubana sana. Michezo yetu iko back to back, ndani ya siku karibu 12 tunacheza mechi nne, na katika hizo mechi zenyewe yani tunasafiri na umbali mrefu sana, karibuni kila mechi almost tunasafiri kilomita zaidi ya 1000 kutoka kituo mpaka kituo. Sasa kusema kweli hiyo nayo imetuingiza fatiki, lakini kutokana na mchezo wa kesho upo, lazima tucheze. Tunatumai tulivyojipanga tutaenda kufanya vizuri.
Mwalimu, fatiki unayozungumzia hapo inaweza kuwa sababu ya kesho kupoteza mchezo?
Inaweza ikawa na inaweza isiwe, lakini tumejiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho kufanya vizuri.
Kwa hiyo tutarajie Mbeya City ikipoteza mchezo wa kesho?
Hapana, hatutarajii kupoteza mchezo wa kesho kwa sababu tushapoteza michezo mitatu mfululizo. Kesho tunatumai tutafanya vizuri kwa sababu tunataka turudishe matumaini kwa mashabiki wetu.
Kuna hofu yoyote kuelekea kwa mchezo wa kesho kwa upande wako mwalimu?
Mimi kusema kweli sina hofu yoyote kwa sababu kwenye mpira sio mgeni na uzoefu mkubwa kwenye ligi na miaka mingi sana kwenye mpira huu wa Tanzania. Kwa hiyo sina wasiwasi wowote, pamoja tumeondokewa na walimu wenzangu, lakini mimi naamini nitakiongoza kikosi vyema.
Nikushukuru sana mwalimu Patrick Magata. Na sasa kuelekea mchezo hapo kesho ambapo mtakuwa ni wageni wa Simba Sports Club. Karibu sana.
Kwanza ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiangalia tumetoka safari na tumeweza kufika salama salimini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Matarajio yetu tumejiandaa vizuri kwa sababu tumeweza kufanya recover siku ya jana na leo asubuhi tumeweza kufanya recover zaidi, kwa maana wachezaji wote wako tayari kwa niaba ya mchezo.
Swali.
Wewe kama mchezaji, kama unavyofahamu kwamba ulikuwa ni kocha Malale na sasa hivi amekuwa kocha mwingine. Unahisi Inaweza ikaathiri mchezo kesho.
Kikubwa unapopatwa na msiba lazima uweze kusikia maumivu, lakini hali ya yote lazima kila kinachozikwa lazima kiweze kusaulika, kwa sababu ile limeshapita, mwalimu ameweza kuondoka, lakini haitufanyi sisi wachezaji tushindwe kufanya majukumu yetu. Kwa hiyo sofa sisi tutapambana kama wachezaji na kuhakikisha tunaipambania Mbeya City kwa sababu ndio waajiriwa wetu na sisi ndio wachezaji wao. Kwa hiyo sisi tunaipambania nembo yetu. Kwa hiyo kikubwa kwa sasa tutafanya vizuri na tuwape heshima tu kuona siku ya kesho mchezo utakuwa mzuri zaidi, mjitokeze kwa wingi na mashabiki wetu wanakuja, kwa nadhani tutakuwa na hali nzuri katika siku ya kesho kufanya vizuri zaidi.
Sudi, katika timu ambazo zimecheza michezo 9 kwenye ligi kuu ya NBC, nyinyi ni timu ya pili kwa kuruhusu mabao mengi zaidi. Kuanzia katika eneo la kuzuia ama eneo la golikipa, labda kuna namna unazungumza na golikipa mwenzako kuelekea mchezo wa kesho, ukiangalia kwamba inakwenda kucheza na timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi kwenye ligi kuu ya NBC, nafasi ya tatu wakiwa na mabao 8.
Hali yote ni kweli tumeruhusu na tumeifanyia kazi, kwa sababu kwa maana tunakumbushana magolikipa, tunahitaji kuona tunaondoka na clean sheet siku ya kesho, na niseme tu wazi kama nilivyosema hapo awali, ina maana inawezekana kesho ni siku yetu ya kuwa na furaha zaidi tukiwa mbele ya Simba tunavyomkabili.
Swali mchezaji, labda neno lolote kwa mashabiki wa Mbeya City kuelekea mchezo wa Simba hapo kesho.
Kikubwa nawaambia wana Mbeya waje kama jinsi walivyokuwa njiani, waje kuisupport timu yao na waje kuipa shime, kwa maana sisi tunatarajia kesho kuweza kwenda kunguruma vizuri na kuweza kutoa hasira zetu au kutoa kile tulichokuwa nacho moyoni katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo natumaini kesho Simba ni timu kubwa tunaiheshimu, lakini mpira unachezwa ndani ya dakika 90. Kwa hiyo tunaweza kwenda kuhimili ndani.